Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Ndugu Gernard Kusaya amewataka wale wote wanaojinufaisha na mali za vyama vya ushirika hapa nchini kurudisha mali zote walizochukua kinyume na utaratibu, akionya kuwa kwa kushindwa kufanya hivyo serikali itawafuata na hizo mali watazirudisha kama ambavyo baadhi yao wameanza kufanya hivyo. Aidha, Bwana Kusaya aliongeza kuwa mipango ya kufanya mabadiliko ya uongozi katika chama cha ushirika mkoani Shinyanga cha Shirecu yako mbioni, akisema kuwa mabadiliko hayo ni suala la wakati, kwani mipango ya serikali ni kuhakikisha vyama vya ushirika vinajiendesha kibiashara na kuwa na faida. Katibu Mkuu Gernard Kusaya alisema hayo jana wakati wa kamati ya maalumu iliyoundwa na Waziri Mkuu kufuatilia mali za Shirecu ilipokabidhiwa mali 8 za Shirecu zenye thamani ya bilioni 3.3 ikiwemo viwanja na ghala la kuhifadhia mizigo lililoko Kurasini pamoja na nyumba moja iliyoko Ilala jijini Dar es Salaam.
Weza kuibadilisha Shirecu, tuone Shirecu ikienda kibiashara. Lakini kubwa na ambao tumeligundua ni kwamba hii Shirecu ilikuwa inaendeshwa tu, utafikiri ni biashara fulani ya watu fulani wananchi tu. Ukiona mzee Sura alikuwa zamani yuko Shirecu, sijui na nani, hata mjukuu wake anataka aingie humo. Hatuwezi kufanya hivyo, si ndio jamani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye nikuhakikishie mabadiliko ya uongozi lazima tutayafanya, watu lazima waje, hilo tumeshaliamua, ni swala tu la muda kwamba tunaendelea kujipanga huku, lazima tukuletee watu ili nao tuwape hiyo nafasi, ili kusudi tuone anaweza akatuendeshaje akatufikisha mahala pazuri. Lakini la mwisho, nikielekea la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitamke wazi kwamba, na hili neno nitakuwa narudia kila mara, kwamba kwa sababu tumeamua mapambano ya kurejesha mali yetu, mali zetu yatakuwa ni mapambano ya kudumu. Nitoe sasa wito kwa watu wote ambao wanadhani au wanajua kwamba walijipatia mali ndani ya vyama vya ushirika pasipo kufuata utaratibu, basi wasisubiri mpaka tuwafikie. Wao wenyewe tunawaomba huko waliko waturudishie mali zetu, sisi tutaendelea na mali zetu. Lakini kwa wale ambao watajifanya kwamba wao ni wabishi, basi haina tatizo, timu mimi bado ninayo na mimi mwenyewe bado na afya njema na nguvu ninazo. Kwa kutumia hivi vyote na uhakika kwamba sasa tutawafuata na hizo mali watazirudisha hata kwa kuwabana ukutani.
Hati za mali za chama cha ushirika mkoa wa Shinyanga cha Shirecu ziliwasilishwa kwake na mwenyekiti wa kamati hiyo ndugu Asangie Bango, ambaye amesema kamati yake tayari imeweza kurejesha mali 8 ambazo zinajumuisha ardhi, mitambo na nyumba zilizokuwa nje ya Shirecu na sasa zimerejeshwa katika chama hicho. Ndugu Bango alisema kuwa kipindi cha mwaka 2000 hadi 2005 baadhi ya viwanja ambavyo vilikuwa mali ya Shirecu vilichukuliwa kwa njia za ujanja ujanja tu na baadhi ya maafisa wa ardhi manispaa ya Shinyanga na kujimilikisha wenyewe na vingine kuviuza, na wamiliki wa viwanja hivyo kwa kuwa walishaviendeleza walitoa viwanja vingine vyenye ukubwa wa thamani sawa na viwanja walivyochukua ambavyo sasa ni mali ya Shirecu. Naye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Zainab Telack alisema sasa Shirecu inahitaji utaalamu na utawala wa kuiwezesha kujiendesha kwa kuwa tayari ina mali nyingi, akitaja jengo la ghorofa 3 lililoko Ilala na ghala lililoko Kurasini jijini Dar es Salaam ambalo pia lina sehemu yenye kiwanda cha kusindika kahawa kama sehemu ya mali inayotosha kuendesha kibiashara shirika hilo.
Mali hizi mwenyekiti zimerudishwa, ni viwanja 7, na mimi nimepokea hati kwa niaba yenu. Mimi niombe Shirecu na uongozi wote wa Shirecu. Tumerudishiwa mali nyingi ikiwemo godauni la Kurasini na nyumba iliyoko Ilala. Binafsi nilikwenda kupokea mali hizo kwa niaba ya Shirecu. Ni mali, kwa sababu jengo la Ilala sio jengo, ni nyumba ina ghorofa 3 na lina wapangaji. Lakini wakati tunakwenda Kurasini, lile jengo lilikuwa na kiwanda cha kahawa ambacho watu walikuwa na process kahawa mle wanapeleka nje. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Shirecu ni masikini. Shirecu ni chama cha ushirika ambacho kina mali za kutosha. Kinachobakia Shirecu ni management. Ndio maana nilisema na tume tulizungumza kwa kirefu na katibu mkuu, nirudie kusema Shirecu inahitaji utaalamu.
Aidha, Bi Telack aliongeza kuwa lazima Shirecu ijiendeshe kutokana na mali zilizopo kwa kuwa shirika hilo halikopesheki kutokana na kuwa na mzigo mkubwa wa madeni ambao kwa sasa inadaiwa zaidi ya bilioni 15 akiachilia mbali madai ya watumishi.
Shirecu hapa ilipo haikopesheki, inadaiwa bilioni nyingi sana, si ndio mwenyekiti? Bilioni ngapi mnadaiwa? Bilioni 15.
Achilia mbali mishahara ya watumishi, watumishi waliostaafu na fedha za mifuko. Kweli inatakiwa liangaliwe vizuri ili tuweze kuona kama tunanyanyua viwanda vya Shireku, lakini haya madeni yaliyopo yanafanywaje? Kwa sababu wengine wanaodaiwa walishatangulia mbele ya haki. Tumebaki na hawa tunawaona sasa. Lakini twende zaidi tuone nani alisababisha hizi hasara. Baadhi ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zichukuliwe, kwa sababu wengine bado wapo. Hatuwezi kuangalia ubadhirifu huu tukakubaliana na madeni haya yaliyopo tukasamehe. Wale ambao watahitaji kuwajibika kulipa baadhi ya haya madeni walipe, kwa sababu hata wenzao waliouziwa kinyemela wamerudisha mali, waliouza nao sheria ichukue mkondo wake.
Mali za vyama vya ushirika nchini zinarejeshwa kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alilotoa mwaka 2016 katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, kutaka wale wote waliochukua mali za vyama vya ushirika bila kufuata utaratibu kuzirejesha na baadaye kuundwa tume maalum ya kufuatilia mali hizo na baadaye kufuatilia mali hizo, tume iliyoundwa na Waziri Mkuu wa Tanzania kufuatia agizo hilo. Nikiripoti ni mimi Sadam Seif.